Heshima zote Bwana, anastahili utukufu wote Bwana, anastahili neema, anastahili, anastahili, anastahili Bwana. Ingekuwa sio yeye, hatungepatikana wengine wetu. Tunakuinua Bwana, tunakuinua Yesu, tunakuinua Bwana, tunakutukuza Bwana, tunakuinua wewe peke yako, ni kwa ajili unastahili Bwana. We worship you. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We give you all the glory, Jesus. We give you all the adoration. We give you all the worship. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Sisi wana wako tumekuinamia, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Sisi wana wako tunakuinamia Yesu, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Oh, tunakuinua, tunakuabudu Yesu, angalia Bwana.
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 Angalia
Oh, angalia Bwana.
Angalia
Oh, angalia.
Angalia
Yesu, angalia.
Angalia
Yahweh, angalia.
Angalia
Oh, angalia Bwana.
Angalia
Oh, sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Tunakuinamia, tunakuinua Yesu, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Tunakupenda, tunakuinua, angalia Yesu.
Angalia Bwana.
Oh, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Yahweh.
Angalia Bwana.
Tunakuinamia, tunakuinua, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Oh, angalia.
Angalia Bwana.
Oh, angalia Yesu.
Angalia Bwana.
Oh, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Hemakata ya regererere.
Angalia Bwana.
Mama makata ya rakarare.
Angalia Bwana.
Oh, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Yesu, angalia Yesu.
Angalia Bwana.
Oh, angalia Bwana.
Angalia Bwana.
Ambia Mungu angalia, ambia Mungu angalia. Ambia Mungu angalia vile alivyo. Ambia Mungu angalia maisha yako. Ambia Mungu atazame maisha yako. Ambia Mungu akuongoze katika safari. Ambia Mungu atembee na wewe asubuhi ya leo. Ambia Jehova, ambia Jehova, ambia msaada wetu, ambia msaada wetu. Hatuna msaada kwingine, hatuna nguvu kwingine, hatuna kimbilio kwingine, hatuna maficho kwingine ila ni kwa Mungu wetu. Bwana tunakuinua, Bwana tunakuinua, Bwana tunakuinua, Yesu tunakuinua. Yes, we worship. Yes, we lift you, mighty King of Kings. Oh, makatayare. Oh, abudu Bwana, abudu Bwana, abudu Bwana, abudu Bwana, abudu Bwana asubuhi ya leo. Oh, eh. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Bwana. Ni wewe ulitenda jana na ni wewe utatenda leo Bwana, na ni wewe utatenda hiyo siku ingine Bwana. We worship. Yes, we worship you. We give you glory. We give you all the glory. We give you all the glory. We give you glory, Lord. As we honor you. We give you glory as we honor you, Jesus. Because you are mighty, you are mighty, you are mighty. You are mighty. Oh. Nikisema ninaweza, najidanganya. Oh. Nikisema ninaweza, najidanganya.
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
Ninakuabudu Bwana, hata mikono yangu
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
ninakuabudu wewe peke yako. Imba Yesu,
Yesu, mimi ninakuabudu.
sema Yesu, Yesu,
Yesu, mimi ninakuabudu.
ninakuabudu Bwana, mbele zako nainama,
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
ninakuabudu Bwana, hata mikono
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
ninakuabudu Yesu. Oh, uliyetenda jana Bwana, mimi ninakuabudu. Usiyejali na wanadamu Bwana, mimi ninakuabudu. Wewe si Mungu wa nyakati Yesu, mimi ninakuabudu. Ukiahidi watenda Bwana, oh, mimi ninakuabudu. Sema Bwana,
Bwana, mimi ninakuabudu.
oh, mimi ninakuabudu. Sema Yesu,
Yesu, mimi ninakuabudu.
haleluya, ninakuabudu mbele zako yako, oh,
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
hata mikono yangu.
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Inua mikono, ambia Mungu anaweza. Oh, imba Yesu,
Yesu, mimi ninakuabudu.
mimi ninakuabudu Bwana. Sema Yesu, sema Yesu,
Yesu, mimi ninakuabudu.
sema kwa sauti. Mikono yangu iko juu Bwana.
Mikono yako ninainama, mimi ninakuabudu.
Haleluya. Oh, mikono yangu iko juu Baba.
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Oh, ima terere. Imba Yesu,
Yesu, mimi ninakuabudu.
Ninajua wewe ni Mungu wangu, ndiyo maana nimeamua kukuabudu Bwana.
Yesu, mimi ninakuabudu.
Ninakuabudu, ninakuabudu, ninakuabudu mbele zako ninainama bila kuogopa chochote kile.
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
Oh, hata mikono yangu ninainua, ninakuabudu Bwana.
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Inua mikono yako tu, inua mikono yako tu, umwambie vile alivyo mkuu. Fungua kinywa chako, mwambie vile alivyo mkuu. Fungua kinywa chako, mwambie vile alivyo mkuu. Kama Mungu amekupa kinywa, fungua kinywa chako, mwambie vile alivyo. Yeye ni Mungu, yeye ni msaada, yeye ni tegemeo. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna wa kufananisha na wewe Bwana. We give you all the glory, Jesus, this morning. Regardless of the situation, we are here, Jesus, worshiping you. Regardless of what is happening, tuko hapa Bwana tukuinue. Tuko hapa Bwana tukutukuze. Tuko hapa Bwana tukuinue. Tuko hapa Bwana tukupe sifa. Yes, you are worthy, you are worthy. Come on, someone worship Jesus. Someone worship God. Someone worship mighty King of Kings. Someone give glory to the one and Master. Yes, yes. You are worthy, you are worthy. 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 You are worthy, Master. You are worthy, Lord of Lords. You are worthy. Yes, you are worthy. Yes, you are worthy. Bwana, unastahili. Yes, unastahili sifa zote. Tunamwaya mioyo yetu kwako Bwana. Tunamwaya mioyo yetu. Tunamwaya mioyo yetu kwako Bwana. Tunamwaya roho zetu kwako Bwana. Tunamwaya mioyo yetu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. We give you all glory. We give you all the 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 glory, Jesus. Hakuna mwingine. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Asante Bwana. Asante mfalme wa wafalme. Asante mfalme wa wafalme. Asante. Asante kwa Roho wako Mtakatifu. Asante kwa Roho wako Mtakatifu.
Asante kwa nguvu zako asubuhi ya leo. Asante Bwana, asante kwa vile unatenda Bwana. Oh Jesus, we love you. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Oh, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu we
Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi,
mtuliza, haufananishwi
haufanani
na kitu kingine Bwana.
na kitu kingine.
Wewe ni Mungu we
Wewe ni Mungu
mpasua bahari,
mpasua bahari,
haufananishwi
haufanani na kitu
na kitu kingine Bwana. Wewe ni Mungu we
Wewe ni Mungu
mtuliza mawimbi
mtuliza mawimbi,
haufananishwi
haufanani
na kitu kingine Bwana.
na kitu kingine.
Oh, haufananishwi
Haufanani
na kitu kingine Bwana.
na kitu kingine.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Unatoa
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
mwanadamu hawezi akatoa. Unafanya
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
oh Bwana, unafanya
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
mwanadamu haufananishwi
Haufanani na kitu kingine.
na kitu kingine. Haufananishwi
Haufanani
na kitu kingine Bwana.
na kitu kingine.
Haufananishwi
Haufanani na kitu
na kitu kingine Bwana. Haufananishwi na kitu kingine Bwana.
haufanani na kitu
Umetupa uhai Bwana
haufanani
na kitu kingine Bwana.
na kitu
Umetupigania Yesu.
haufanani na kitu kingine.
Bwana ni asante. Bwana ni asante kwa neema zako. Ni asante Mtakatifu kwa nguvu zako. Ni asante Bwana kwa kutumiliki. Ni asante Bwana kwa kutushindania. Kwa hakika tumejua hauwezi ukalinganishwa. Kwa hakika tumetambua hauwezi ukafananishwa. Tunakuomba Mungu ukazidi kutujalia. Neema yako ikazidi kututosha. Katika jina kuu la Yesu Kristo. Familia zilizo mahala hapa, familia Bwana zinazotutazama, mfalme wa wafalme, wacha Mungu ukazijalie katika jina kuu la Yesu Kristo. Ukazidi kuwa mfalme katika maisha yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise Jehovah this morning.
Amen.
I want us to praise our mighty God. Hallelujah.
Amen.
Ningependa tusifu huyu Yesu tukimaanisha asubuhi ya leo, wewe unayeniangalia katika ibada, wewe unayenitazama katika nyumba zako, ningependa asubuhi ya leo tuweze kusifu Yesu.
Amen.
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 Kama uko tayari, nyosha mikono yako juu. Fanya tu hivi kama uko tayari. Kama una maumivu mahali popote, chezea Yesu, chezea Yesu tu pole pole. Chezea Yesu kama una maumivu. Chezea Yesu tu. Kwa sababu Mungu anamaanisha ya kwamba tutaenda kuishi, hatutaenda kukufa tena. Haleluya.
Amen.
Anaposema katika neno lake ni kwa maana hivyo ndivyo itakuwa, kwa sababu ndio yake haiwezi ikabadilishwa na mwanadamu wala na chochote kile wala na situation katika maisha. Shangwe na vigelegele. Haya, piga makofi mazuri. Piga makofi. Kama amekupa uhai, piga makofi. Kama amekupa nguvu, piga makofi.
Hey.
Nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Haya, kila mtu cheza Yesu. Cheza jamani. Haya, cheza, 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 cheza wewe. Wacha maringo, chezea Yesu. Kama amekupa afya, chezea Yesu. Wewe, wewe, wewe.
Ni wewe,
Wewe, wewe, wewe.
wewe,
Wewe baba yetu, wewe.
wewe,
Wewe, wewe, wewe.
wewe,
Wewe, wewe, wewe.
wewe,
Ni wewe, ni wewe, ni wewe.
wewe.
Haya, cheza, cheza, cheza. Haya, cheza. Kila mtu cheza. Upendo wa Yesu wanishangaza, hakuna mwingine fanana naye.
Upendo wa Yesu wanishangaza, hakuna mwingine ufananao.
Upendo wa Yesu wanishangaza, hakuna mwingine fanana naye.
Upendo wa Yesu wanishangaza, hakuna mwingine ufananao.
Hey. Haleluya. Upendo wa Yesu wanishangaza, hakuna mwingine fanana naye.
Upendo wa Yesu wanishangaza, hakuna mwingine ufananao.
Haleluya. Hey. Oh, upendo wa Yesu wanishangaza, hakuna mwingine fanana naye.
Upendo wa Yesu wanishangaza, hakuna mwingine ufananao.
Haya, kila mtu cheza. Haya, cheza, cheza, cheza. Zunguka sasa. Cheza, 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 cheza. Haya, kila mtu. Haya, ruka, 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 ruka juu. Haya, ruka kama Masai. Turuke, turuke kwa Bwana Yesu, turuke.
Turuke, turuke, kwa Bwana Yesu turuke.
Ninasema ruka we kwa Bwana Yesu, ruka we.
Turuke, turuke, kwa Bwana Yesu turuke.
Kila mtu cheza, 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 cheza. Haya ya.
Tucheze, tucheze, kwa Bwana Yesu tucheze.
Ninasema cheza kama Daudi, cheza.
Tucheze, tucheze, kwa Bwana Yesu tucheze.
Haya, ningependa tubariki upande huu. Bariki. Bariki, bariki, bariki. Haya, geuka mbele, bariki mbele. Bariki mbele, bariki. Haya, geuka huku sasa. Bariki. Anabamba, anabamba, Yesu anabamba. Kila mtu. Haleluya eh. Yesu eh. Tunajua eh. Yesu eh. Tumemwona we. Haleluya eh. Haya, kila mtu chukua gari yako sasa. Kila mtu chukua gari yako. Twende chini, twende chini, twende chini. Haya, geuka huku, geuka huku. Twende.
Na vigelegele. Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu.
Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu wangu.
Sifa zako wewe zavuma.
Zavuma, zavuma,
Sifa zako wewe Yesu zavuma. Sifa zako wewe Yesu zavuma.
Zavuma.
Haya, piga saluti. Piga saluti kwa Yesu. Kila mtu saluti, saluti. He, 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 he. Back up nipei. He, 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 he. Haya, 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 geuka huko. He, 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 he. Haya. Kamata. Haya, haya, haya. Kamata. Emanuele, Emanuele, Emanuele. Hakuna mwingine. Sijaona we. Haleluya we. Emanuele, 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 Emanuele. Yesu we. Haya, haya, haya. Kila mtu weka mikono. Kamata. Emanuele, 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 Emanuele. Haya, kila mtu. Yesu akanaka. Yesu akanaka. Yesu akana. Yesu akanaka. Yesu akanaka. Yesu akanaka. Yesu akanaka. Yesu akanaka. Yesu akanaka. Iya iya iya. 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 Haya, napenda tudansi sasa hiyo. Kila mtu weka mikono. Ninasema tatu, ya nne tutazunguka sawa. Kila mtu. Iya iya iya. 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 Juu, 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 juu. Weka Yesu juu. Haya, baka, weka Yesu juu. Juu, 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 juu. Kila mtu. Juu, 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 juu. Haya, weka mikono hapa. Nikisema juu, tunaweka juu. Nikisema kwa mabega, tunaweka kwa mabega. Nikisema kwa kiuno, tunaenda kwa kiuno. Juu, mabega, kiuno. Juu, kichwa, mabega. Juu, kichwa, mabega, kiuno. Juu, kichwa, mabega, kiuno.
Mabega, kiuno.
Baka
Juu, kichwa, mabega, kiuno, juu, kichwa, mabega, kiuno, Juu, kichwa, mabega, kiuno, juu, kichwa, mabega, kiuno.
Kila mtu. Haya, shangilia Yesu.
Ayaya, kiluya, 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 kiluya. Mulina wanje, Yesu mulina wanje. Mulina wanje, Yesu mulina wanje. Yesu mwana wa Nyasaye mulina wanje. Hayayaya.
Mulina wanje, Yesu mulina wanje.
Yeah.
Mulina wanje, Yesu mulina wanje.
Hallelujah.
Mulina wanje, Yesu mulina wanje.
Yeah.
Yesu mwana wa Nyasaye mulina wanje.
Uniongoze, Yesu niongoze.
Niongoze, Yesu niongoze.
Yeah.
Niongoze, Yesu niongoze.
Hallelujah.
Yesu mwana wa Nyasaye niongoze.
Oh, niongoze, Yesu niongoze.
Niongoze, Yesu niongoze. Niongoze, Yesu niongoze. Yesu mwana wa Nyasaye niongoze.
Yesu. 1, 2, 3, kamata.
Nainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu, msaada wangu, msaada wangu.
Msaada wangu
Nainua macho yangu mimi. Hata wakati huu Bwana, msaada wangu ni wewe. Hata kipindi hiki Bwana, msaada wangu ni wewe. Msaada ni wewe, msaada ni wewe. Oh, ni wewe msaada wa ukweli wa kudumu. Nitainua macho mimi nitazame msaada kule utatoka Baba. Bwana, nakuinua majira kama haya na msimu kama huu. Asante Bwana. Mimi ninasema kanisa, tuseme hivyo wapendwa, tuseme hivyo. Kweli wengi wanaweza wakakuahidia misaada, lakini ni wanadamu tu. Wengi watakwambia tutakushika mkono, tutakusaidia, tutasaidia mtoto wako, tutasaidia, lakini ukweli uliopo ni kwamba itafika mwisho. Bwana ako na msaada usiopungua, usiofika mwisho, usio na mwisho. Mimi ninasema msaada wangu katika, mimi ninasema
Msaada wangu katika Bwana,
msaada wangu,
msaada wangu katika Bwana,
msaada,
msaada katika Bwana,
msaada wangu, msaada wangu we.
msaada wangu katika Bwana.
Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Na mimi watoka kwako Bwana.
Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi?
Bwana, safari hii kachukulie sasa
Bali ni watoka kwako Bwana.
hatua hii. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Naamini watoka kwake Bwana.
Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi?
Kwako Yesu wewe, msaada.
Naamini watoka kwako Bwana.
Mimi nasema Yesu
Yesu wangu, umeiponya roho yangu,
umeiponya roho yangu, Kutulia pamoja na yote yanayoendelea, pamoja na uadui, pamoja na yote Bwana umenipa kutulia, pamoja na mipango na mikakati ya ibilisi kinyume, Bwana umenipatia kusonga mbele, pamoja katikati ya simba, katikati ya meno ya simba, katikati ya milima na mabonde, katikati ya mapigo, katikati ya yote yale ambayo yanaendelea.
Kweli wewe ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru. Yesu wangu, roho yangu, kweli wewe ni wa ajabu, shukuru.
Bwana wewe ni mtetezi, Bwana wewe ni kiongozi, Bwana wewe ni mwaminifu.
Kushukuru.
Mimi nasema
Yesu wangu, umeiponya roho yangu, kweli wewe ni wa ajabu, na mimi nitakushukuru.
we Yesu, mimi nasema haleluya. Kweli Mungu wetu wewe ni mwaminifu, kweli wewe ni msaada katika maisha yetu, kweli wewe ni kimbilio katika maisha yetu, kweli wewe ni tegemeo katika maisha yetu.
Yes. Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana. Yes. Yes.
Kweli wewe Bwana mwenye haki ukimbilia kwako na anakuwa salama.
Yes.
Na tunasema Bwana umetuhifadhi. Vile unavyolinda mboni ya jicho lako, hivyo ndivyo Bwana umefanya na maisha yetu, ndivyo umefanya na familia zetu, ndivyo umefanya na maisha yetu nafsi, umefanya na watoto wetu, umefanya na wake zetu, umefanya na wazazi Bwana, umefanya na kazi zetu, umetuhifadhia Bwana, umetukingia Bwana, umetushikia mharibu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Yes.
Na mioyo yetu inakushukuru Bwana. Tumelete sadaka za sifa Bwana, tumelete Bwana mioyo yetu Bwana, tumelete mioyo yetu ya shukurani kwa vile umefanya na maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, pamoja na majira haya umetukingia Bwana, umetukumbuka, umeonyesha wema wako kwetu, na tunasema asante Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana.
Kuwa nasi, pamoja nasi, na Bwana tutashinda ukiwa pamoja nasi.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Amen.
Amen. Developing obedience in our lives. Deuteronomy 28 verse 1 and 2. The Bible says, if you fully obey in the Lord your God and carefully follow his commands I give you today, the Lord your God will set you high above all the nations on earth. Verse 2. All these blessings will come on you and accompany you if you obey the Lord your God. Kwa hivyo haya ni maandiko matakatifu ambapo Musa anaongeleshwa na Mungu apatiane kwa ajili ya wana wa Israeli na vile vile kwa ajili yetu leo. Anasema if you fully obey. Kwa hivyo unaweza ukatii lakini haujafanya kikamilifu. Unaweza ukajihesabu kwa wale ambao wanatii, wakiulizwa unaweza ukawa ndani lakini sio kikamilifu. Unaposoma Malaki chapter 1 verse 6 utaona ya kwamba vile Mungu anavyopenda ikue. Malachi chapter 1 and verse 6, the Bible says, a son honors his father and a slave his master. If I am a father, where is the honor due me? If I am a master, where is the respect due me? Says the Lord Almighty. Anauliza, basi kama mimi ni baba, basi iko wapi heshima yangu? Kama mimi ni baba, iko wapi heshima yangu?
Hii ilikuwa ni baadhi ya watu kutoka katika njia za Mungu, na ndio Mungu akaongea kupitia mtumishi wake ili apende kuturudisha katika njia.
Amen.
Na siku ya leo pia inaweza ikafanyika kwetu ya kwamba God is asking instant obedience, for delayed obedience is disobedience.
Hallelujah.
Obedience means compliance with an order, request, or law, or submission to another's authority. And Jesus Christ is our example. Whenever he addresses God, he said, Father. Hata kama alitoka mbinguni akiwa na mamlaka hayo yote, angalia wakati Yesu ana address Mungu, wakati anaomba, kila wakati anapoambia watu habari za mbingu, anasema Father. Anajua protocol, anajua kuifuata vizuri. And so niko na points 6 ambazo zitatusaidia kujua na zaidi ya haya mambo ambayo ninayoyaongea leo. Point number 1. Obedience enables God to glorify himself through you. Obedience might not lead to blessing in the way we usually think of. Jesus Christ was perfectly obedient. For him, obedience made experiencing suffering and death. Kwa hivyo watu wanaweza wakasema ya kwamba ninapotii kuna hizi baraka mnazoona ni matunda ya kutii kwangu, nimetii.
Kweli.
Lakini kwa Yesu kutii kwake ilileta utofauti, kwa sababu kwa yeye alitii hata wakati watu waliinuka kinyume chake. Yesu alitii hata wakati alipigwa misumari.
Yes.
Alitii Baba hata baada ya kumuuliza Eloi Eloi, mbona umeniacha? Bado ali remain kuwa atatii Mungu.
Yes.
Na kwa hivyo hii ni lesson kwetu kutoka kwa Jesus. Being man on earth, alitii. Maandiko inasema hivi, Philippians chapter 2 and verse 8. Philippians chapter 2 verse 8, the Bible says, and being found in appearance as man, he humbled himself by becoming obedient to the death, even death on a cross. Yaani alitii. Angefanya miujiza, angefunga watu wa macho, angewapooza, lakini hakufanya hiyo. Kinyume, alitii mpaka kifo, hata kifo cha msalaba. Wapendwa, ni jambo nzuri kutii. Ukatii mamlaka, utaweza kuendelea. Utatii mamlaka ya kazi, utii mamlaka ya serikali, utii mamlaka ya kanisa,
Amen.
Kweli.
utaona baraka zako. Number 2,
Amen.
Kweli.
Amen.
through obedience we experience the blessing of holy living. Through obedience we experience the blessings of a holy living. First Peter chapter 1 verse 14, the Bible says, as obedient children, do not conform to the evil desires you had when you lived in ignorance. Kuna watu kabla waokoke, hata wale ambao hawajaokoka, kuna wale katiri, kuna wale hawawezi wakasubmit to any authority, kuna wale wanasumbua katika mashirika, kuna wale wanasumbua hata katika jamii, hawawezi wakatii wazazi, hawawezi wakatii wale walio juu yao.
Kweli. Yes.
Na wapendwa, iwapo unapenda na ungependa kuumia katika maisha, wewe ishi maisha ya kutotii, na wewe ishi maisha ya don't care life.
And so I urge, let us grow in obedience and in holiness. Number 3, the way to climb upstairs in life is by obedience.
True.
Yani iwapo twataka tu succeed katika maisha, iwapo twataka tuendelee katika maisha, tubobee na mambo yetu yasemwe vizuri, watu wakiongea waongee yale Mungu amefanya na sio yale ibilisi amefanya. Hii njia ya kuenda mbali, hii njia ya kuenda to the next levels in this life, it is through the way of obedience.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
There are mountains you will never climb in life. There are rivers you will never cross in this life. There are secrets that God will never reveal to you in this life if you are not obedient.
Amen.
Kweli.
Kuna mambo utasikianga watu wakiongea, lakini yako mbali kwako. Kuna milima ambayo hautaweza kukwea kwa sababu haujajua kutii ni bora hata kuliko kufunga.
Yes.
Kutii ni bora hata kuliko kutoa sacrifice.
Kweli.
Yes.
Kutii ni bora hata kuliko kufanya hayo unayoyafanya kufikiria Mungu anapenda.
Ndio.
Yaani kutii ni bora. Kuna secrets za mbingu, kuna secrets za maisha haya utazipata kupitia kwa njia ya kutii.
Amen.
Maandiko inasema malaika wakaja wakapitia kule kwa ule mji, na wakienda kuchoma wakaulizana, je, inawezekanaje tumfiche Abraham yale ambayo tunaenda kuyafanya? Kwa sababu Abraham alionekana mtiifu. Wapendwa, tutii, tutaishi,
Amen.
Amen.
tutaishi, tutabarikiwa.
Kweli.
Obedience, number 4. Obedience is better than sacrifice.
Amen.
True.
Obedience is better than sacrifice. First Samuel chapter 15 verse 22 and at 23, the Bible says, but Samuel replied, does the Lord delight in burnt offering and the sacrifices as much as in obedience the Lord? To obey is better than sacrifice, and to heed is better than the fat of ram. For rebellion is like the sin of divination, and the arrogance like the evil of idolatry.
Amen.
Because you have rejected the Lord, the word of the Lord, he has rejected you as king. Wapendwa, maandiko haya yanatumika hata leo. Kuna watu wanasema hiyo ni ya zamani sana. Lakini ule mdomo ambao ulitumika kumuanoint, ulitumika kumuappoint, ulitumika kumwambia wewe ndio mfalme, mdomo huyo huyo ndio ulitumika. Na mdomo huyo si mdomo wa Mungu, ni mdomo wa mwanadamu kupitia Mungu.
Amen.
Amen.
Na kwa hivyo akaambiwa, akapatiwa agizo, akaambiwa enda umalize. Lakini maandiko inasema alipoulizwa alisema, mimi sio mimi, ni wale nilienda na wao. Wacha nikusaidie leo.
Yes.
Don't blame people.
True.
Mungu anakuangalia wewe peke yako.
Ndio.
Yes.
Wacha kuangalia wale wengine.
Yes.
Yes.
Hallelujah.
Wakichagua njia ya kutotii,
Ndio.
Ndio.
wewe tii na Mungu atakubariki.
Amen.
Amen.
Wale wengine wakikosa kutii, wakiadhiwa, wakipigwa, wakiondolewa katika map ya Mungu, wewe utabakishwa na Mungu atakuinua.
Yes. Amen.
Amen.
Aliulizwa, na hii mlio ninasikia ni ya nini? Akasema ni watu walichagua. Wapendwa, sio watu. Mungu anataka na ana expect wewe umtii at your personal level.
Amen. Amen.
Amen.
Don't blame people. Wachana na wao. Mungu anakuhesabia wewe. Usifanye yale unafikiria mazuri.
Mm.
Usifanye yale unaona haya ndiyo yanafaa.
Kweli.
Hiyo ni kulingana na wewe.
Eh.
Angalia Mungu amesema namna gani.
Yes.
Penda kufundishwa Mungu anasemaje.
Oh, yes.
Penda kukaa chini ya Samueli.
Yes. Yes.
Penda kukaa chini ya sauti ya Mungu na hautakosea.
Ndio. Ndio.
Na adhabu zikija, Bwana atakufunika.
Amen.
Amen.
Number 5. Obedience opens the door for God's blessing.
Hallelujah.
Obedience opens the door for God's blessing.
Amen.
TB. Joshua puts it like this way. The way of obedience is the way of blessings.
Amen.
Kuna watu tunajiambia, kuna watu tunafanya mahesabu kulingana na sisi. Maandiko inasema kuna njia inaonekana nzuri. Kuna njia mbele ya macho ya mwanadamu inaonekana njia nzuri, lakini mahali inaelekeza ni kuharibika.
Yes.
Hebu jiulize wewe, unajiongoza ama unatii yale ambayo yamewekwa na authority ulio mbele yako? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
John chapter 6 verse 38. The Bible says, for I have come down from heaven not to do my will, but to do the will of him who sent me.
Hallelujah.
This is Jesus, our real model.
Yes.
Yeye anaongea mbele ya umma, anawaambia mimi miujiza, mapepo yakiniona yanatetemeka, yanaanguka yenyewe, lakini sifanyi yale yangu.
Yes. Eh. Uh-huh.
Pendwa, nataka nikushauri leo, wachana na yako, penda kuongozwa.
Amen.
Wachana na hiyo kiburi,
Amen.
Amen.
penda kuongozwa.
Amen.
Tii vile wanasema, tii wakubwa wako, tii wazazi wako, tii wale ambao Bwana ameweka mamlaka juu yako.
Ndio.
Utaishi, utaona miaka mingi.
Amen.
Ndio.
Matthew chapter 26 and verse 39. Yesu anaomba, anaambia Mungu, Bwana, yani ingekuwa tu ni mapenzi yangu mimi, yani mambo haya yangeniondokea, lakini sio vile mimi ninataka. Not as I will, but as you will.
Yes. Amen.
Sometimes jiulize, kweli hii ninafanya ni yangu ama ni ya Mungu? Sometimes jiulize, kweli mimi ninaenda sawa sawa na authority ambayo Mungu ameweka mbele yangu, ama ni mimi najiongoza? Jiulize, jikalishe mkutano. Number 6, nothing says I love you to God better than obedience.
Yes.
Luke chapter 6 verse 46. The Bible says, why do you call me Lord, Lord, and do not do what I say? Kwa nini mnaniita Bwana na hamfanyi yale ambayo nimeagiza yafanywe? Bwana, mnaniita Bwana na yale ambayo nimeyaangiza yafanywe hamuyafanyi. Mnafanya yale mnafikiria, mnafanya yale ambayo mnaona ni bora kwa macho yenu tu.
Yes.
Lakini maandiko inasema wale ambao wananipenda wanashika amri zangu.
Amen.
Wale ambao wananipenda wanatii vile ninafundisha, wanatii vile ninasema.
Amen. Amen.
Wale ambao wananipenda hawafanyi yao, hawajiongozi wao, wananisikia.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Maandiko inasema kondoo zinajua sauti ya mchungaji.
Kweli.
Amen.
Fundamentally, each of us should decide to pursue Obedience to God. Each one of us. Mwanadamu akiachiliwa anaweza akafanya yale anataka. Na hawa ndio wamesumbua katika institutions. Wale ambao hawapendi kushikwa mkono kuonyeshwa haya na yale, ndio wale watu ibilisi anatafuta kugonga, ndio wale watu shetani anajaribu. Maana shetani anajua protocol na anajua haya mambo vizuri.
Kweli.
Let us ask God to create an appetite for obedience in our lives.
Amen.
Amen.
Appetite, hiyo attitude ya kupendwa kuuliza, hapa mnaona nifanye namna gani? Ya kupenda kuuliza unasema namna gani? Ya kupenda kuongozwa. Hebu tukamwambia Bwana tusaidie. Hatutaki kuangamia mapema. Hatutaki kuisha kabla ya wakati wetu.
Yes.
Hatutaki tukatwe miguu kabla hatujafika kule hatima yetu Bwana alikusudia kufanya.
Kweli.
Hatutaki tukufe kifo cha mapema kwa sababu ya kutokutii.
Kweli.
Hatutaki waganga wachawi wanaojuana na maroho wapate access ya roho zetu, ya familia zetu, kwa sababu ya kutokutii vile Bwana anasema.
Amen.
Napenda tuombe. Mungu wetu uliye juu, mwaminifu, uliongea na mtumishi wako Malachi chapter 1 and verse 6, ukamuuliza hivyo, kama wewe ni baba, heshima yako iko wapi? Tunaomba tutubu, tunaomba Bwana utusamehe, tunaomba uangalie mioyo yetu, kiburi cha maisha Bwana, kiburi cha masomo Bwana, kiburi cha kujiona kwa sababu ya vile tunaweza tukafanya katika maisha haya, kwa sababu ya kujuana na corridors za ukubwa.
Yes. Yes.
Tusamehe Bwana, katika jina la Yesu.
Amen.
Tunaomba usituangamize, tunaomba ghadhabu yako isitufikie katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Tunaomba utufundishe, ukatufundishe njia hii ya kutii, ukatuumbie Bwana roho ya kutii, ukatuumbie Bwana, ili tunaporekebishwa turekebike, tukatii, tukakubali katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu ishiye milele.
Yes. Ndio Bwana. Ndio. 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 Yes. Yes.
Tuonyeshe njia Bwana, ili tuweze kuvuka hii mito.
Tuonyeshe Bwana. Ndio Bwana.
Bwana tufundishe ili giants washindwe katika maisha yetu.
Yes. Ndio.
Tufundishe Bwana, ili tuvuke ng'ambo ile ya ushindi katika jina la Yesu Kristo.
Tufundishe. Yes. Yes.
Bwana, imarisha mioyo yetu tukashikilie mafundisho yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ishiye milele.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes. La Yesu.
Tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Kwa hivyo Mungu wetu akaweza kuwabariki, ukazingatie haya na ukapende kuyasoma zaidi, na Mungu atakuonekania. Amen.
Amen.
Praise the Lord. Hallelujah.